HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Yes, karibu sana, hujambo. Hatua hii ya nusu fainali ambayo ni ya ligi ya watoto wadogo Cup ambayo inaendelea kuchukua nafasi moja kwa moja kwenye viwanja vyetu ambavyo vimejaliwa bahati ya kuipata mitanange hii ambayo ni ya nifate ni kufate the Reds ambao ni timu ya SD Sport dhidi ya Greens ambayo ni rangi ya kijani, timu ya REGIE DES EAUX Kajonde Bito ambayo ni hatua ya nusu fainali, mechi ya kwanza uwanja huu wa Bunagana. Mimi ni Captain El Milagroso na nipo na mtu mbali Paulo nyuma ya kamera. Nitakuwa nawe ndani ya dakika 90 kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja ya hatua hii ya nusu fainali ambayo ni mchezo wa kwanza, mchezo wa nusu fainali. Mwingine utapigwa kwenye uwanja wa Bajuma hiyo kesho, mechi kati ya R1 Sport dhidi ya timu ya Hodari, vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza baina ya timu hii ya REGIE DES EAUX Bito ni pamoja na golikipa huyu Ramadhani Heri, lakini yupo pia Ebasomba Tando, yupo mchezaji ambaye ni Patrice Msebu, yupo Bayole Lopape Yakobo Captain Fantastic, lakini pia Steve tunamwona Diata Fiston Asokolo, moja kati ya mawinga ambao kidogo anapiga kabumbu ya kutosha. Esambo Oba Kibadin Asmani, yupo pia Fredi wa kabumbu Fredi Msafiri, lakini pia Sos Kitem, na hii ni listi ambayo itakuletea show ambayo kidogo itakuwa ni ya kibabe kwenye upande wa timu ya REGIE DES EAUX na upande wa Reds ni pamoja na golikipa ambaye ni Martin Munga, lakini pia upande mwingine ni Selemani Munga, kulia akiwa ni Kipara Wanamani Zakaria, na mabeki ambao ni wa center ni pamoja na Hassan Bombo, lakini pia Charles Khalifa. Katikati ya uwanja tunamwona yupo Justin, yupo Filipo, lakini pia Zulu Maestro. Winga mmoja ni D7, mmoja kati ya wachezaji ambao walionyesha kiwango kikubwa dhidi ya timu ya Jashe Bilombe, lakini Andrea Pirlo upande mwingine. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya update zetu ambazo zinaendelea kujiri ndani ya HIGUAIN MEDIA, na ili wa kwanza labda kupata zile udambwi udambwi ambazo si za michezo pekee bali na vitu mbalimbali. Unaweza ukabonyeza tu pale kibata ni chekundu na matokeo utakayoyaona itakuwa ni show show kweli kweli. Yes, karibu sana dakika 45 ambazo zitakuwa ni za show show kweli kweli. Timu ya Dreads ambao waliwatoa Jashi Bilombe zidi ya timu ya Kajonde ambao waliwatoa klabu na ile hatua ya robo finali. Mimi ni Captain El Milagros, unaweza ukaniita Sango the Empire on the final. Karibu sana na hujambo, dakika 45 za kipindi cha kwanza. Super Maestro Chama Clatous Esambwe Oba anajaribu kucheza mali lakini anachezewa faulu ya kwanza kabisa na maestro wa mpira Zulu. Anaanza mpira Steve anaucheza katikati ya uwanja, anakataa Charles Khalifa, cheza Justin, cheza tena Hassan, cheza mzuri Majij, nakuwa mali Zulu Maestro, fundi wa kabumbu anajaribu kukokota lakini anakutana na Yakobo Sabuni Bayole, Okwa Jahazi, Steve na Charles Khalifa anacheza mali ile, ficha kabumbu Andrea Pirlo kwenye njia za kupita, anamwekea Malipo, ondoka na kabumbu Malipo, ficha mali katikati ya uwanja. Andrea Pirlo anaweka kumtafuta fundi wa kabumbu Malipo, anaficha mali ile, cheza sifuri, anamwambia Doze, Doze nicheze mali. Mtokani Patrice kwenye njia za kupita, anamwekea Fredi Msafiri Sauce, ondoka na mali Fredi, baba mwenye nyumba, jaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule, lakini refa anasema no foul, let's go. Kipara Warman cheza mali ile, Sauce anafanya block tayari, Kitem Sauce anapeleka mbuzi Tombwe kule, chezewa foul. Free kick ya kwanza kabisa ya mchezo wananufaika nayo timu ya REGIE DES EAUX na FC. Amechezewa mazambi tayari Soski Kiteme na itakuwa ni free kick.
Nafasi ya kucheza free kick, anasimama Chari Chama Kratos Esambo Eoba akiwa na uzi nambari 18 mgongoni, anaiweka mali vizuri ili aweze kuwafurahisha mashabiki wa timu ya Regideso Bito. Na anamwambia naweka kule, kipenga cha moto tayari kinalia. Chama acheza katikati kule, kuja vizuri sana Martin Munga na moja kati ya magolikipa ambao wanacheza kabumbu ya kutosha. Anamwanzia Andrea Pirlo, anakutana na Msebu Patrice, cheza vizuri sana Msebu Patrice, anaiweka katikati huku fata mali kake, lakini anakutana na Suleiman Munga na tayari ameokoa jahazi. Kabumbu itakuwa ne ya kurusha kwa faida ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Kajonde FC.
Eh? Ah, niko nauliza kama itawezekana kama itakuwa sawa ile mitaa imeisha nani naenda alafu tunaposti hapo hapo.
Ana chuma ya kabombo Bombo Hassan, uzi nambari 13 mgongoni.
Kombe hapo ile moja wanaibandika pale.
Anaanza katikati ya uwanja, anakataa Diata Fiston. Hassan Bombo jaribu kucheza sifuri, lakini ameiweka nje na kabombo imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Kajonde. Ebasomba Etando Monewa cheza katikati, Diata anayo mali bado, jaribu kuficha mali ile, anahangaika Suleiman nzuri, cheza Ebasomba anakataa, cheza vizuri sana Justin, mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Regideso. Rusha pembeni kule Chama kwenye njia za kupita, Chama anajaribu kumkanga lakini amekutana na Amri. Cheza vizuri sana Justin, wazungu anaonekana Amri. Justin tena weka boli katikati huku anakataa Steve beki mwili nyumba. Chukua Martin na anaanza katikati ya uwanja, anakubali Steve. Wabembe wanasema kichwa bombo. Cheza vizuri sana Pirlo, jaribu kumwekea kwenye njia za kupita Malipo, weka boli kule, anakataa Steve na Chari mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya The Reds ambao ni timu ya SD Sport. Zakaria Kipara Wanaman, uzi nambari 6 mgongoni, wachezaji wenye CV zao. Rusha boli katikati, jaribu kumtafuta Andrea Pirlo, nipe nikupe. Zakaria anamwaga majalo katikati, Steve kichwa kama mguu nusu sadi hivi. Andrea Pirlo anamdanganya vizuri sana, cheza na Zaka katikati ya uwanja, anamwaga majalo kule, Zulu Maestro kwa njia za kupita, anamwekea Philip, anaweka ndani kule, Madhani Heri chukua mali ile na ameamua juu kule. Kaskil fundi wa kabumbu, cheza sifuri kabisa. Diata cheza sifuri, Chama nipe nikupe, kabumbu murua Bilbao kweli kweli. D7 chukua mali maridadi sana, analamba lolo tu hapa kwenye njia za kupita, mali inawekwa D7 hatari kwenye lango la timu ya Regideso Bito. D7 anaondoka na mali, anacheza katikati, D7 mali inapita, jaribu kucheza kule, Andrea Pirlo offside tayari. Zul, mpira ulikuwa unakimbizwa kama una miguu hivi, ni kitu cha hatari sana kuona mpira unakimbia na hauna miguu. Moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukajiuliza ni kitu gani hichi ambacho kinasababisha mpira ukimbie zaidi na hauna miguu, lakini ulipigwa pace ice cream, lakini ukapita wote na wajumbe wa timu ya SD Sport, lakini alivyojaribu kucheza Andrea Pirlo akamkuta tayari Zul akiwa kwenye position ya offside. Kibadena Asmane mnang'anya vizuri katikati ya uwanja. Zakaria Kipara Wanaman Malipo cheza vizuri Diata Chama one touch Kibadini Asman weka kofi kule Fredi Msafiri Charles Khalifa anakataa na mali ile na itakuwa ni ya kurusha Kwa faida ya timu hii ya REGIE des Eaux. Safiri Chama Kibadina cheza katikati kule, nakataa Charles Khalifa. Zakaria anamkanga vizuri sana na kubali, cheza katikati ya uwanja Zulu, cheza vizuri sana Diata, cheza Steve, ficha mali Asman Kibadina anauchop katikati, lakini maji yamezidi unga tayari na umekuwa ni uji sasa. Chukua mali Martin na amemwanzia Hassan Bombo, anauchop katikati Steve Mwili, cheza Justin Kofi Biriani na mpira umezama nje, utakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya SD Sport. Suleimani anamwekea D7 kwenye njia za kupita, anamkanda vizuri sana Ibasomba, cheza katikati ya uwanja vizuri Amri jaribu kucheza mali, anakutana na mwili mdogo Diata, anakokota boli Diata, hatari kwenye lango la timu ya SD Sport. Diata anaweka katikati kule Msafiri, hatari kwenye lango la timu ya SD Sport, cheza vizuri sana Kipara wana man, usajili wa kulipa, anakubali vizuri sana Andrea Pirlo, anamwekea Zulu, lakini anakutana na Bayole, kata umeme vizuri, mali imezama nje tayari. Cheza mali ile Zulu, ficha mali Andrea Pirlo, jaribu kumuonyesha wazungu, lakini wamekuwa ni wadogo wazungu wale. Andrea Pirlo ondoka na mali ile, malipo maridadi sana, anakataa tena Bayole, acheza ndivyo sivyo, malipo Amri anakataa Steve Kibarin Asman Zulu nje. Na itakuwa ni goal kick. Ramadhani Heri anaanza katikati kule, cheza Chama Fred Msafiri Kipara wana mane sindikiza boli nje na hatari imezama nje. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya SD Sport. Zakaria rusha boli katikati, anakataa mtokani Patrice, no foul na kuchukua Zakaria, arusha katikati kule Zulu ondoka na mali, lakini anakutana na mwili nyumba Bayole, jaribu kucheza boli na itakuwa ni goal kick. Ukisikia nguvu zinatumika, nguvu zile pale ambazo tunaziona Tanazulu na Bayolelo Pape Yakobo. Mali ni goal kick. Anaanza katikati ya uwanja Steve, cheza Chama Amri Justin gonga kofi biriani Ebasomba anakutana na D7, ficha mali ile Etando Ibasomba, cheza boli katikati Diata kosa mali ile, Filipo anauchop katikati kule, mali inapita lakini Pirlo Andrea anazuia tayari, anamwekea Zakaria kwenye njia za kupita, anamdanganya vizuri sana Zakaria, tafuta njia Zakaria. Cheza vizuri sana Suleimani, wow, gongwa doba kule Diata, mali inapita ile, Kake anachukua mali, Kibadini Asman, cheza Chama, mali inamzungusha hivi Chama Kratos, baba mzazi, baba baba, cheza vizuri sana, jaribu kuondoka na mali. Zakaria anaitafuta kwa tochi, lakini anasema anacheza foul. Mmoja kati ya watu ambao wana maintain kabumbu kwa utulivu na skills za hali ya juu, Chama yumo, anaficha mali, mwili mdogo lakini maarifa yamemjaa kweli kweli. Bado yupo chini na unapangwa mpira, unapangwaje mpira mchezaji anaitwa madaktari wa timu ya REGIE des Eaux Bito.
Kwenye ile boy ulikuta beki.
Katika Kati anakataa Asani Bombo, cheza vizuri sana Amri kata umeme Diata, ondoka na mali Kake kwa njia za kupita, anamwekea Chama Clatous, mzee wa kukatisha mauno, amekea Fred Msafiri Somba Somba, hatari kwa lango ya timu ya SD Sport. Fred anauchopa katikati huku Sos Kibatem kwa njia za kupita, Sos nje, off target. Na mali itakuwa ni goal kick. Martin Munga anasimama nyuma ya mpira akiwa ni mmoja kati ya magolikipa ambao wameifanya ya kutosha hii kazi. Umri mdogo tu, anamwanzia sifuri kule Hasani Bombo. Ficha mali Hasani Bombo, cheza katikati ya uwanja, anakataa Mtokani Patrice Andrea Zakaria Kipara Wanaman, kata umeme Fistoni Zakaria, cheza sifuri Patrice Mtokani kwenye njia za kupita, lakini chap ndivyo sivyo, na golikipa anachukua mali ile, anaianza pembeni huku Amri Majiji uzi nambari 10, gonga kofi kule Diata anaweka katikati kule, anakataa tena Justin Monewa kwa njia za kupita, Bayole Sabuni Lopape anamwekea vizuri sana Msafiri Somba Somba, Kipara Wanaman anaomba maji kule, anakatishwa mauno kule, bado anayo mali fundi wa kabumbu Fredi Somba Somba katikati ya uwanja, Kake chezea foul na Hasani Bombo, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya SD Sport ambao bado Regideso hawana jaribio hata moja ambalo limelenga goli, wakati SD tayari wamepeleka moto wa kutosha. Subiri tuone. Chama Clatous uzi nambari 15, 18 kumradhi, Isambo Eoba ambaye anasimama nyuma ya mpira, lakini pia Sos Kiteme akijaribu kumwambia kwamba weka shuti kule, golikipa akiutema tu nitamuonyesha cha mtema kuni. Ni free kick ambayo sio mbali zaidi na lango la timu ya SD Sport. Subiri tuone maamuzi ya Chama yanakaaje. Chama nyuma ya mpira, lakini Pilato Mputu anakisomesha kipenga. Chama, subiri tuone, acheza kule Chama, hey, anampa Mungu pesi kule, lakini haikufika hata kwa Mungu. Martin Amazia Charles Khalifa Ichaldo cheza katikati kule, Malipo Diata ondoka na mali Monewa Ebasomba Etando anageuza uwanja, jua linasimama, cheza vizuri sana Chama kwenye njia za kupita, anamwekea Sauce Charles Khalifa anacheza mali Sauce anauchop katikati, Fred Msafiri jaribu kukanda mali, lakini Amri chukua mali ile, ondoka Kipara wana man. Refa anasema subiri tuone. Ya. Cheza Pirlo, cheza mali Amri anakubali Steve Justin, weka upande wa pili kumtafuta Zulu, cheza mali ile tayari Ebasomba Etando, na mpira umezama nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Reds ambao ni SD Sports, au unaweza ukasema S2 Sport au S ya pili Sport. Suleimani Munga Kiazulu kwenye njia za kupita, Kibarini na Asmani, Fredi Somba Somba, Eba Somba cheza boli nje.
Bana balo mpira moja. Bana mpira.
Wanaanza tayari, Freddy cheza naye nje na mali itakuwa ni ya kurusha tena kwa faida ya timu ya SD Sport. Suleiman Munga D7 anacheza katikati, D7 Andrea anakutana na Kake, anamkandia Zakaria, ficha mali maridadi sana. Justin anaichopa katikati, anaondoka vizuri, Malipo offside. Patrice Msebu Chama mwekea Kake, subiri tuone, sifuri Chama anaichopa pembeni huku Suleiman kanda mali vizuri, jaribu kupiga chenga, anachezewa foul ya wazi. Hiyo ni foul, clear foul. Chezea foul Suleimani Munga. Cheza Charles Kibadena, Malipo offside tayari. Wakati matokeo bado ni 0-0 ikiwa ni dakika ya 32 ya mchezo. Malipo kata Diata choboli katikati, Amri Justin Amri Mali na kubali Filipo Lupaso kweli kweli, Andrea Pirlo Malipo anakata umeme vizuri, Mali na kubali, anamwekea kipara wana man, hey! Maji yamezidi unga na golikipa Heri Ramadhani anayo mali ile, anaonyesha kadi ya njano Diata Fiston baada ya kumchezea mazambi mchezaji nani huyo? Ne Andrea Pirlo.
Hivi mbona unaana
Bado yupo chini Andrea baada ya kukutana na Diata, na Diata anaonyesha kadi ya njano kwenye tafsiri. Fair play Ramadhani Heri na tena na uanza Msebu Patrice Justin Amri ficha mali ile Chama ondoka na mali Chama kwenye njia ya kupita chezea mazambi Diata yupo chini Diata baada ya kuchezewa mazambi na uzi nambari 10 ambaye ni Majiji Amri, alionyeshwa kadi ya njano na atakuwa ni mchezaji wa kwanza kuingia kwenye kitabu cha mwamuzi upande wa timu ya SD Sport, lakini mchezaji aliyechezewa mazambi Fiston Diata naye tayari ameshaingizwa kwenye kitabu cha mwamuzi. Tafsiri yake tayari na kadi ya njano. Anaanza kule Steve Charles Khalifa, cheza boli mtata kweli kweli. Sauce! What an occasion! Nafasi ya wazi, the man has failed to score. Confirmation tu pale. Wakati inacheza ingekuwa ni kukata mauno tu na golikipa anadondoka.
Ningefunga na mbinguni ningeingia bila changamoto yoyote pale. Mpira mwepesi kweli kweli, anampa golikipa kama ni mtoto wa mama yake hivi. Cheza vizuri sana Bayole Kake, ficha mali ile, anajaribu kuonyesha wazungu. Kake ficha mali, Msebu Patrice anauchop katikati, ondoka na mali Amri, cheza kule Kibareni, anakataa mali ile na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya SD Sports. Hasani Bombo anaicheza pembeni huku Zulu ondoka na mali Malipo, weka kofi huku anakataa Ebasomba, cheza Steve, andoka vizuri Sauce kwenye njia za kupita, jaribu kumwekea Fred lakini Suleiman cheza mali ile na Diata anakataa. Suleiman Basomba cheza ndivyo sivyo, ondoka na mali D7 kwenye njia za kupita Malipo Kake, fundi wa kabumbu anageuza uwanja. Bayole Yakobo Lopape ondoka na mali ile kwenye njia za kupita, anamwekea Kiteme Sauce, mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya SD Sport. Walianza tayari Zakaria Justin Zakaria anamdanganya vizuri sana kipara wana manna, anamwekea Zulu kwenye njia za kupita, anakutana na Bayole Yakobo Lopape Captain Fantastic, na tayari anacheza mali ile na itakuwa ni corner kick.
Anaingia hapo tena.
Wanafanya mabadiliko tayari timu ya SD Sports, anatoka Majiji Amri, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na kijana mdogo fundi wa kabumbu, kijana mwenye maamzi Edin Dzeko, mwite Ekwenya Munga, uzi nambari 8 mgongoni.
Yuko kondomu.
Na ni corner kick, anaibua katikati Zulu, weka kichwa kule Philip. Hey! Pishana wote na gari la mshahara na itakuwa ni goal kick. Ramadhani Heri Yakobo Bayole kwenye za kupita Fredi Somba Somba Eba Somba ondoka na mali bara nayo mali anaichoa pembeni huku Sos Kibadem Fredi Somba Somba anakutana na Charles Khalifa anakataa. Charles Khalifa cheza vizuri sana. Andrea Pirlo anamwekea D7 kwa njia za kupita hata kwenye lango la timu ya Regideso Obito. D7 anaichop katikati kule anakataa vizuri Patrice Mtokani na mali mizama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya SD Sport. Suleiman mwanzia Andrea Pirlo, Suleimani tena Ekwenya chezewa ndivyo sivyo na Chama, ondoka na mali Chama, cheza boli ile Fredi Somba Somba anameweka kwenye njia za kupita Badem offside tayari na mpira ni offside. Alisita kumwekea lakini alikuwa anaonyesha nia ya kuondoka mapema, akawa na ukokota Fred Ferdinand huyu. Sawa nyuma ya mpira Bombo Hassan, uzi nambari 13 mgongoni, anaanza pembeni huku Anacheza vizuri Basomba Etando, Suleimani Munga anaitikia, anakataa Bayole Yakobo Lupapi, Suleimani tena Diata Fiston ondoka na mali, jaribu kumwekea pembeni huku Suleimani anakataa, anaichoo pembeni huku anakataa Ibasomba Ekwenya Edin Dzeko anakutana na Diata Fiston, cheza sifuri huku maji yamezidi unga na hatari, mali imezama nje. Suleiman ficha mali Kwenya, cheza katikati ya uwanja Philip anaichoo pembeni kule Zul kwenye njia za kupita Zul nje. Yakobo cheza vizuri sana Chama, geuza uwanja upande wa pili Esambo Eoba kwenye njia za kupita anamwekea Diata, cheza ndivyo sivyo, mali inaondoka ile advantage upande wa timu ya Grains ambao alikuwa na position ya kucheza mpira ilikuwa ni Kajon de Regie des Eaux, anawapa Justin, cheza kule Steve yuko mbele anaitika moja kwa moja na kabumbu imezama nje. Arija katikati Nzeko ondoka na mali, fundi wa kabumbu Edin Dzeko kwenye nafasi, alichopa katikati anakataa Steve, mali ipo juu, Ramadhani Heri Toze tuliza kabumbu ile na imekubali kwa anacheza vizuri sana Edin Dzeko waza katikati ya uwanja, anajibu Charles Khalifa, Asani Bombo, Suleimani Munga anakubali Steve mzee wa Tera Twiruke. Mali imezama nje. Suleiman Andre Lazwa chezewa foul.
Karibu yako, karibu yako.
Suleimani na uchovu katikati kule, cheza Mtokani Patrice, cheza Patrice Msebu na mali imezama nje. Na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya SD Sport, wakati matokeo yakiwa bado ni 0-0 hatua hii ya nusu fainali ya watoto wadogo championship either Mabarua Cup. Cheza Mtokani Patrice, mwekea Chama, baba mzazi, ficha mali ile, fundi wa kabumbu, cheza Diata, mwekea Kake kwa njia za kupita, anamwekea Sos Kiteme. Sos, wazungu wamekuwa wengi na wanamtoka mpaka masikioni na kacheza ndivyo sivyo. Ficha mali Edin Dzeko, Filipo amekutana na Mtokani Patrice, Chama Kratos, mali na kubali Kipara wana mana, ondoka na mali ile, control kweli kweli, Kwenya cheza ndivyo sivyo. Yakobo Bayole mzee wa vibe anaichoa pembeni huku jaribu kumtafuta Fredi mzee wa spidi, somba somba, maji yamezidi unga na mali imezama nje. Charles Khalifa anachukua mali, amwachia Suleiman, acheza ndivyo sivyo, mwambie arudisha nyuma kule Kiwa Ebasomba Itando.
Unaona ile mechi baka mchapaki hata hapa litoshaga hapa. Ashie alikuwa shakona hasira hadi ile sababu ya kwamba
Suleiman Mali na picha, ondoka na mali D7 anaichao pembeni kule na anamwambia subiri tuangalie afya ya mchezaji. Yupo chini D7 baada ya kukutana na nahodha wa timu pinzani Yakobo Sabuni Bayole. Ni mwili mwili kweli kweli, sio mwili wa mapenzi, ni mili ya nguvu hii. Unaambiwa Warundi wanakuambia ndikukazi nyene, lakini pia utazi umuta unyako, moja kati ya tafsiri ambazo zinaonyesha pesa ni pesa, lakini pia wanachokifanya ni pesa ambazo wanazila, lakini pia na zenyewe wana cheza boli. Freddy chezea Mazambi na Suleiman, na itakuwa ni free kick. Na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya SD Sport, wakati bado matokeo mzani unasoma 0-0. Anaanza kule Steve, cheza Asani Sos, Steve anamwekea Sos Kiteme, anacheza kule Sos katikati nje, na mali itakuwa ni goal kick. Martin Charles Khalifa Sosi njia za kupita Chama, Chama anakataa Justin, cheza vizuri sana Malipo, mwekea Azul.
Mkiwa cheza Suleiman Ebasomba, cheza vizuri sana Hassan Bombo Sosi kwa njia za kupicha Chama, acha katikati Chama, anakuja Freddy, lakini golikipa Martin tayari yupo na amemwanzia moja kwa moja Kipara Wanaman. Zakaria Andrea Pirlo cheza sifuri Zulu. Zulu anafuatwa na Mtukani Patrice. Zulu cheza vizuri sana Ekwenyanzeko anaondoka na kijiji, anawageuza kama chapati, wanakubali. Tuondoke na mali. Fair challenge. Edin Dzeko anageuza upande wa pili huku, cheza Monewa, chukua mali. Justin cheza sifuri kwa Zakaria, ondoka na mali. Zakaria ameicheza tayari Mtokani Patrice, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya SD Sports. Mtokani Patrice amekea Freddy Somba Somba, cheza Justin Kipara Wanaman, mali imezama nje na tayari zinaongezwa dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakati nusu fainali inaonekana kwa show show kweli kweli. Milango bado ni migumu. SD Sport 0 FC Mena Regie des Eaux 0. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini pia Kevin anasimama nyuma ya kamera. Hii ni Gweni Media, like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata zile update zetu ambazo zinaendelea kujiri kila siku, ambazo tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka viwanjani, lakini pia na burudani za namna nyingine ambayo sio michezo. Hii hapa Tokani Patrice anaambiwa rudi nyuma kule. Sebu cheza mali Chama, cheza vizuri sana Upara Zuru anaondoka na kabumbu ile, amechezewa faulu na Diata, mwili mdogo lakini anaonekana kwa mbali Diata na anakata umeme kweli kweli. Mwanaume sio umri, mwanaume ni matendo ambayo anayafanya Diata. Simama nyuma ya mpira Zakaria Kipara Wanaman kwenye nafasi ya kucheza mali ile, cheza boli katikati kule, anakataa Steve, chezewa faulu D7 anamchezea Mazambi. Ebasomba Etando Kiwa na refa anamwangalia anasema afya imekaaje? Asimama tayari.
Hii kwa pangiwa leo hii. Ingine tarehe 7.
Heri Ramadhani golikipa huyu wa Kajonde Regideso Bito. Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja huu wa Bunagana, nusu fainali ya watoto wadogo championship. Mimi ni Captain Eli Milagroso, hii ni Gweni Media. Like, comment, share, subscribe. Kipindi cha Lala Salama kitakuwa chenye maamuzi ya nani kucheza, nani kufuzu kukutana na mshindi kati ya Hodari dhidi ya timu ya R1 Sport.